Mungu na Mungu akubariki.
Karibu mtumishi.
Tusogee tafadhali katika viti za mbele. Kama kuna kiti kilichoko mbele yako tafadhali tusogee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita asubuhi tulikuwa tukijifunza kwa habari ya umuhimu wa kila idara, na tukasema kanisa liliamua kuziweka idara kwa makusudi maalum, na nikawaeleza vizuri, kuna idara ya maombi, idara ya waimbaji, idara ya vijana, idara ya wazee na kila idara. Na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba ili kuwe na tofauti kati ya idara na idara. Yako mambo ambayo idara ya wanaume itasimamia na yako idara ya wamama itasimamia. Nikawatolea mfano, nikamwambia si vizuri kuona idara ya wakina mama inaachia wanaume ndio wapambe kanisa. Kwa hiyo mambo ya usafi, kuangalia mama mchungaji jinsi ambavyo anatakiwa kuvaa, hiyo ni kazi ya kina mama. Na tukasema kuna idara ambayo ni idara yenye nguvu. Biblia ilitambua ikasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu, na si nguvu tu, ni kwa sababu wanao uwezo wa kuweza kumshinda shetani. Na tukaangalia idara ya uimbaji, tukasema katika ile Zaburi ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 7 tuliangalia pale jinsi ambavyo Mungu anastahili kuabudiwa. Na ule mstari wa mwisho ikasema, imbeni nao imbeni, imbeni kwa akili, kwa kuwa mnayemwimbia ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza vizuri sana na habari ya waimbaji, na nikawaambia jinsi ambavyo waimbaji wamepoteza uwepo wa Mungu, na hao peke yao ndio wanaweza kuharibu ibada, kwa sababu wao wanachukua staili za kuzimu wanaingiza makanisani na kanisa limenyamaza. Kwa hiyo tukasema idara ya uimbaji na pamoja na waimbaji wote, ili mradi ni preach ama ni mtu anaimba bendi yake ama mtu yeyote, yeye anapoimba kama mtumishi wa Mungu lazima kwanza ajue hapo kwamba yeye ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba anaimba kwa ajili ya kufurahisha watu wacheke, ila yeye anaimba ili kuhakikisha ya kuwa kwamba ibada inayofanyika mahali pale alipo inaunganikana na ibada iliyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lengo kubwa. Hakuna haja, maana kama tukitaka burudani ziko nyingi, tunaweza tukacheza mambo mengine tu ya burudani. Unaweza ukaona kama hawacheki, ukaamua uvue hata shati ili mradi tu unaburudisha watu. Lakini sekta ya uimbaji kanisani ni wahubiri kama wahubiri wengine. Kwa hiyo lazima wafanyeje? Wawe na nyimbo ambazo zinaweza kumtambua Mungu. Sasa wengi tunasikiliza nyimbo zile, lakini kweli sio nyimbo za ibada. Hata wewe kwa mfano umealika kwaya kama hapa, umegharimika, umewatoa Shinyanga, umewaleta hapa, wakati wa ibada unasikia mtu anaimba tuna drive, tuna drive. Hebu niambie, hiyo ni ibada gani unamfanyia Mungu? Sisi tuna drive. Sasa mahali popote pa ibada huwa anainuliwa Mungu, ama kama si Mungu yanainuliwa matendo yake, kwa sababu yeye ndio amefanyaje? Amewakusanyisha mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoimba, Biblia inasema tuimbe kwa nini? Kwa akili. Sio ili mradi tu tunaimba tu. Tunachukua mastaili ya kule kuzimu tunafuta, tunachukua miti tunaleta makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutajifunza kwa kifupi tu somo lenye kichwa cha habari kinachosema kumbuka Mungu alipokutoa, paza sauti yako ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana katika dunia hii, hasa pale wanapokuwa na changamoto, wanachoangalia kikubwa ni zile changamoto wanazozipitia. Yale mambo mazuri ambayo Mungu aliwahi kuyafanya katikati yake, mtu anayasahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanakaa wamejikunyata, wakiangalia hata sasa ninavyozungumza bado wako ndani ya changamoto, na kwa sababu wako ndani ya changamoto wanasahau huu wema wa Mungu, ya kuwa kwamba Mungu ameweza Ya Mungu kukuacha hai, zimetosha kumshukuru Mungu. Kuna waliozaliwa wakiwa na akili timamu na sasa ni vichaa. Watoto wao wako hapo wanahangaika na sasa ni vichaa. Wewe ni mzima, una akili zako zote, kila kitu amekujalia, unaishi vizuri, haujawa mwehu, una akili zako timamu, una miguu, una mikono. Changamoto ndogo ndogo tunazopitia zisitufanye tusahau kwamba kuna Mungu ametufikisha sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 124. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mstari wa kwanza hadi wa 8. Mtu anaweza kunisomea kutoka hapo. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Biblia inasema, "Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
Ndio. Ndio.
Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhamu." Mstari wa pili, umejivika nuru kama vazi, umejitandika mbingu kama pazia.
Ndio.
Mstari wa tatu, na kuziweka nguzo za ghorofa.
Zaburi ya 124 ndio hiyo. 124 mstari wa kwanza.
Andiko linasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Ndio. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Israeli asema sasa.
Israeli na aseme.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia,
wanadamu walipotushambulia.
papo hapo wangalitumeza hai.
Yes. Endelea mpaka mstari wa 8.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitung'arikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu.
Ndio.
Maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Yes.
Nafsi yetu imekooka kama ndege katika mtego wa wawindaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Neno limeshaambiwa. Israeli walikaa wakati fulani wakajiuliza kwa mambo walioyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa walikuwa ni watu wa kunung'unika nung'unika, walikuwa ni watu wa kurudi rudi nyuma, wakawa ni watu wa kufarakana farakana na Mungu. Wakafika sehemu wakasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, basi tusingefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wewe, hata mimi, hata nani, kama isingelikuwa ni Mungu, tusingekuwa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kipindi kama hiki cha kwenda kufunga mwaka ukiwa umebakiza siku chache tu, lazima mtu ukae chini kama Mkristo, utazame na kuangalia kitu gani ambacho kweli hapa Bwana alifanya. Kuna wakati wa changamoto, kuna changamoto zingine ulipita, lakini ulikuta changamoto hizo zimeisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema maji yalipotugarikisha, ina maana maji ya kugarikisha ni kwa lugha nyingine sasa ni wakati kuna mambo ambayo yanaweza kukufunika, ya kutoe kabisa katika wokovu, ya kutoe kabisa katika kumwabudu Mungu, ya kutoe kabisa katika tumaini la Mungu. Lakini Biblia inasema hata maji yalipotugarikisha, bado Bwana alitupitisha katikati ya hayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine uliyapitia wala kusimulia mtu, na wewe unajua, lakini uliona yameisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulisimulia mtu ukasema ngoja nimsimulie rafiki Mimi nilikuwa na mpango mwaka huu nitaanzisha mradi mkubwa, nitakuwa na duka. Kwa sababu hiyo sijaona hilo duka. Mimi naona kama Mungu hajanifanyia kitu, ninatamani nirudi magotini tena ili niweze kumshukuru. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, liwe baya ama zuri. Hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunapozidi kwenda hapa mwishoni mwa mwaka, lazima kila mtu akae atafakari. Hivi tangu nimezaliwa, tangu mwaka huu, wangapi wamekufa? Tumesikia meli zimezama, zimeenda na watu. Tumesikia magorofa yameanguka. Yaani watu walikuwa wameondoka wakiwa na mipango yao na wakiwa na ratiba za maisha kuendelea na wakiwa wamejipanga vizuri. Nyewe wenyewe mnajua kama una ugonjwa, si unakuwa na matumaini ya kuishi? Kama sasa hivi unaweza kama mimi hapa nikajidanganya ya kuwa labda ni bado na miaka 50 mbele ya kuishi, lakini hatujui kesho, hatujui kitu chochote. Sasa kama Bwana ameweza kutuhifadhi sisi, hata kama hatuna chakula lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatuna gari, hata kama hatuna vile vitu ambavyo mtu anafikiria ya kuwa kwamba mimi Bwana hajanitendea, maana naona watoto wangu ndio wamekuwa wakorofi zaidi. Mimi watoto wangu nilimuomba, badala ya kutengeneza watoto wangu Mungu amewafanya ndio wamekuwa wabaya. Haijalishi nini kimeingia ama nini kimefanyika, lakini Bwana ndiye anayetuwezesha. Ukiona uko hai, ujue Mungu bado ana mpango na wewe. Maisha yako bado yanasomeka kwenye mikono yake. Bado anawaza mema juu yako, maana anasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mema, wala si ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunasema nini? Mtu akumbuke haya mambo madogo madogo ambayo Mungu amemtendea na apaze sauti yake ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wamekuwa na changamoto za kifamilia, familia haielewani. Watu wamekuwa na changamoto ndugu kwa ndugu hawaelewani. Wako watu wanandoa wanalala kitanda kimoja lakini hawaongei pamoja. Yaani watu wako wanafarakana, mtu kazaliwa na mdogo wake na hawaongeleshani mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimshauri anakwambia utaongea na bado utakauka mate, mimi siwezi kumsamehe yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anatuhifadhi, anatupitisha, ametupitisha kwenye korona, ametupitisha kwenye mambo mengi, hata wewe amekupitisha kwenye vitu. Usiangalie sana eti sasa asubuhi anafundisha nini? Anafundisha nini? Januari yenyewe imefika, mimi nimechanganyikiwa, watoto wangu sijui wataendaje shule. Hapana, hata kama watoto hawataenda shule, bado inagharimu mkono wa Mungu kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Changamoto ya aina yoyote, mapito ya aina yoyote, majaribu ya aina yoyote hayaharibu wema wa Mungu wala uwezo wa Mungu. Israeli wakasema kama Bwana asingekuwa pamoja nasi, wewe unafikiri ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka ilikuwa ni 2013 kama sikosei, nikiwa Mwanza. Tumeenda kufanya kazi sehemu kwa yule jamaa. Siku ya kwanza akatulipa, siku ya pili akatulipa. Siku ya tatu akasafiri kuja hapa Nairobi. Akakaa hapa mwezi mzima, tukaachwa kwenye kazi tukiwa watu 35 tunafanya kazi. Wakati tunafanya kazi mahali pale, aliporudi akatudhulumu pesa. Nikiwa nimeokoka hivi hivi, maana nimeokoka 2009. Nikiwa na rafiki yangu tuko pale usiku, tukawaza hivi, sasa kwa nini tusiende tukabomoa mahali pale tulipojenga? Bwana Yesu asifiwe. Tule hasara wote. Si unaona shetani anapoingiza watu kwenye mtego? Tukaamka, kumbe sisi tunaamka saa 9 za usiku kwa sababu ya mbalamwezi. Sisi tunadhani ni mapema. Kufika pale tukaanza kusukuma zile kuta ili kufikia saa ngapi ziwe zimeanguka, tumekula hasara na tajiri, tumeondoka. Katikati ya huo mtego wa shetani tukashangaa tumemulikwa na tochi nyingi sana. Kumbe ni watu wameibiwa ng'ombe kijiji cha jirani, wanatafuta wezi. Bwana Yesu asifiwe.
Rungu, panga, nini. Lakini katikati yao kukawa na mtumishi wa Mungu mmoja akasema, hebu tuwasikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakatusikiliza, tukaongea, tukaongea. Mmoja akasema, hawa ndio wezi wa ng'ombe, wameshachinja nyama imeenda na gari. Sasa ili wao na sisi tuwe salama, hawa watu tutawashika na tuwapeleke polisi. Yaani mpaka nikasikia tumbo limeunguruma. Kwanza nina mwezi mzima sipo kwenye familia. Pili, nimedhulumiwa. Tatu, sasa hata familia sitaiona tena, maana ninaachiliwa pale, siendi nyumbani, ninaenda mahabusu. Bwana Yesu asifiwe. Tukajitahidi kujieleza, sijui nini. Mmoja akasema, nani kati mna nini cha kujitetea? Tulikuwa na shilingi 5,000 ya Tanzania, tulipowapa hivi wale wajinga wa kijijini huwa wako tu, wakasema haiwezekani, tumekamata majambazi yameiba ng'ombe alafu tumeachia. Wakasema hawa watu wataenda polisi. Kufika polisi, polisi kuelezwa kidogo, akasema piga ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia ndani, tukaambiwa tena kwa kwamba sisi ni wezi. Asubuhi tumeamka tunakuta wameenda kule sehemu ya kuchinjia, kwenye vichinjio, wamebeba kichwa cha ng'ombe na ngozi, wameleta pale kama ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wameleta kama ushahidi ya kuwa hawa watu walipotusikia wakawa wameshaficha, ila asubuhi baada ya kupambazuka, maeneo yale yale tuliyokamatia ndipo tulikuta kuna nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya Bwana kusimama na maisha ya mtu, sio hivi hivi, lazima upige tathmini. Nikaangalia kufika pale, ndio ikaonekana hii kesi ni ya wezi wa mifugo, hawawezi kwenda tena mahakama hizi za chini chini, wanatakiwa waende mahakama ya wilaya. Sasa badala ya kwenda Mwanza ambako naishi, napelekwa Magu kwa sababu Kisesa iko Magu. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zikaingia Jumatatu mahakamani. Kufika mahakamani, watu wa kuniwekea dhamana wamechelewa. Baada ya kuwa wamechelewa, tayari ndio huyo nimeingia, nimeenda kulala huko. Kumbe ukishaingia kule gerezani tena, wale watu mlioingia siku ya leo, chakula chenu hakipo, mtakula kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nina njaa, alafu nina huzuni, nina mashaka, nilikuwa nalia nalia, hata inisaidii. Kumbe Mungu alikuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa hivi naangalia nalia, wiki nzima ninalia. Nilikaa wiki mbili tu mle, mimi nikatoka. Kwanza nikaangalia, angalia ninapolala, nikakuta gereza limejaa, mtu unalala sentimita 20, yaani unalala hivi, hapa nilipolala, hapa kuna miguu ya mtu, hapa kuna kichwa cha mtu, hapa kuna miguu ya mtu, hapa kuna kichwa cha mtu. Jasho ni jingi, kunguni ni nyingi, chawa ni nyingi, kila kitu ni kingi. Halafu nikafika mle nikawaeleza, baadaye wakaniambia, nikawaambia, wakaniambia unajua kuhubiri? Nikamwambia naweza. Wakaniambia saa 2 usiku tutakuwa na kipindi cha kuhubiri. Nikaingia pale, nikasimama katikati ya gereza kufundisha. Niliposema Bwana Yesu asifiwe, hakuna anayesikiliza. Baadaye nasikia wanasema hapa hakuna mambo ya uchungaji, kama ni mchungaji amefikaje humu, hawa ni wenzetu. Lakini baadaye nikasimama kwa ujasiri nikasema ya hivi, kama mkikataa, Mungu amesema ya kuwa kwamba mawe atayaamuru yapige kelele. Wakatulia, wakanisikiliza, nikahubiri dakika 2. Baadaye wakasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo madogo madogo, kwa sababu ya kukosa hivi vitu watu wanajisahau kabisa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi nikiuliza kila mmoja mmoja amejiandaaje siku ya mkesha wa kuamkia tarehe 1 kumshukuru Mungu, hakuna mtu mwenye huo mpango, ila ameshapanga, nikivuka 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 nitafika lini lini. Wengine huwa wanapiga magoma usiku, wengine wanaruka, unasikia mji mzima kelele. Unajuaje kama ndio mwaka wako wa kufa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna waliokufa mwaka huu, hawapo. Walijua mwaka si waliukaribishe, kumbe ndio safari ya kwenda. Wakati unapotaka kuingia mwaka, kwanza siku ile ya mwisho unakaa unafanya tathmini mwenyewe, unamshukuru Mungu, unamwambia Bwana, nipe neema ya Wameandaa nguo mpya, wameandaa ugeni, wameandaa safari zisizoeleweka, wengine wameshaandaa pesa ya kwenda kuogelea, wengine wameshaandaa tutaenda kutembea, wengine wameshawadanganya hata waume zao, wameshapanga ugeni usioeleweka, wengine wamewadanganya wazazi wao kwa sababu kuna mambo wanaenda kufanya. Hawajui ya kwamba kadri unavyozidi kuingia mwaka mpya ndivyo maisha yako ya duniani yanazidi kuisha. Kama mimi hapa labda leo nimepangiwa bwana, utaishi miaka 70. Unajua tunapoenda mwaka unaofuata inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa hiki kipindi cha mwisho kukaa, kujiuliza na kujiandaa kutoa shukrani. Sio shukrani hizi tu za maneno hizi ambazo tumezoea. Oh, hiyo tu haitoshi niseme asante. Sawa, kuna shukrani kwa maneno, kuna shukrani kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutambua thamani ya Mungu na kuweza kumtolea. Niliwaambia, niliwahi hapo kwamba shukrani ni kuonyesha kwamba umekubaliana na kile Mungu amekutendea, na ukishakubaliana unampa sababu ya kukutendea tena. Si niliwahi kufundisha hapo? Hata mimi nikikupa shati alafu baadaye ukasema hata shati lenyewe hilo, unajua hata mimi nitakata tamaa. Lakini ukisema asante, ubarikiwe, ubarikiwe tena na Mungu akubariki, unajua utanipa sababu ya kukukumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo natoa nafasi kwa watu kukaa na kutafakari, kujiuliza polepole bila haraka wala papara, wapi Mungu anaona kama hapo asingelikuwa ni Mungu, hapo ulikuwa upavuki Bwana, hapo ulikuwa upavuki. Aidha ungejinyonga, aidha ungejiua, ama ungelikuwa mwehu, hata ungeweza kutoroka familia. Lakini kuna maeneo hapo kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ana upendo. Mungu wetu anatusaidia. Kuna maeneo ambayo Bwana anasimama mwenyewe na watu, kwa sababu akiwa ndani ya changamoto anafikiri si Mungu. Mimi tatizo langu liliisha, yaani nilikuwa nimesumbuliwa na pesa za madeni, nilipoenda kwa mjomba wangu tatizo likaisha. Kwa hiyo huyu mtu anataka amuinue yule mjomba wake aliyemsaidia ile pesa, anasahau kwamba ni Bwana alitumia mjomba wake ili yeye aweze kutatua hilo swala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu analetaka neema ndogo ndogo, umechanganyikiwa kabisa, huna namna ya kufanya, huna mbele, huna nyuma, unashangaa katika mambo yote, mambo tu yanakuwa mepesi. Tumekuja tumechelewa, na mimi kawaida yangu mnanijua, sipendagi kusimama hapa muda mrefu zaidi ya muda wa kawaida, kwa sababu yoyote yale, hata kama nikisema niongee mpaka hata nikauke mate, bado mtu ambaye hajasikia atakuwa hajasikia. Mtu ambaye amesikia anajua huu ni wema wa Bwana. Na kwa sababu tunajua ni wema wa Bwana, tusimame kwa dakika chache, tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana asante kwa sababu wewe ni Mungu. Simama tu, mwambie Mungu asante asubuhi ya leo. Ninajua kuna yapo mema ambayo ulinitendea na mimi sikuyaona ni kama ni wewe. Nilizani ya kuwa tu ni mambo ya kawaida na nilizani yameisha yenyewe. Paza sauti zako wewe mwenyewe. Mimi ninashukuru kwa niaba yangu na wewe mshukuru kwa niaba yako. Mwambie Bwana wewe ni Mungu. Wewe umenipigania, Bwana umenishindia, Bwana umenionekania. Hata kama nimedharaulika, hata kama nimekaa tofauti na watu wanavyoniona, bado Mungu wewe ni Bwana. Ulinisaidia katika lile, umenisaidia katika hili na bado unanisaidia katika mengine. Umenisaidia nikamaliza masomo, umenisaidia nikapata mke, umenisaidia nikapata watoto, umenisaidia nikapata mtaji, umenisaidia nikawa hai, umenisaidia Bwana, umenikinga na ajali, umenilinda na mitego ya wachawi, umenilinda na nguvu za giza. Niseme nini Bwana zaidi ya kusema hapa, kama si wewe Baba nisingefika mahali hapa. Ndio maana ninasema asante, ninasema tena asante, ninasema tena asante kwa sababu ya upendo na fadhili zako. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Mimi tu ulinituma niseme hayo na mimi nimemaliza. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu na wema wako. Tunasema ni asante na tunaomba neema tena Bwana, tunapokwenda kuvuka na kuingia mwaka mpya, Bwana ukapate kwenda kutusaidia tena katika yale yale ambayo Ibilisi na mwovu Ibilisi ameyakusudia Ya kuwa kwamba ninawasubiria tu watakapovuka mwaka ndipo nitakapoenda kuwafarakanisha. Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Tunakutanguliza wewe, uweza wako na uwepo wako Bwana ukatembee pamoja nasi, kwa sababu wewe ni Mungu unatosha. Uhimidiwe Bwana na upewe sifa. Ni kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kiongozi wa ibada.